Kiongozi wa wengi katika bunge la seneti Kipchumba Murkomen ametaka wakazi wanaolengwa kuondolewa kutoka msitu wa Mau kutoondoka, huku akimshutumu waziri wa mazingira Keriako Tobiko na kamishna wa eneo la bonde la Ufa George Natembeya kwa kutumia njia haramu kuwafurusha wenyeji hao.
Wakati huo mbunge wa Cherangani Joshua Kutuny amemshutumu naibu wa rais William Ruto kwa kuwatelekeza wenyeji wa msitu wa Mau.
Mjadala kuhusu uharibifu na uhifadhi wa msitu wa Mau umekuwa ukitumiwa na wanasiasa wa eneo la Bonde la Ufa kama silaha tosha ya kufanikisha malengo yao ya kisiasa. Huku serikali ikijiandaa kwa awamu ya pili kuwafurusha wanaoishi katika msitu wa Mau, wanasiasa wamejitokeza tena. Kiongozi wa wengi katika bunge la seneti Kipchumba Murkomen wenyeji hao kukatalia msituni Mau, huku akimkashifu waziri wa mazingira Keriako Tobiko kwa kutumia njia haramu kuwafurusha wenyeji hao.
That is not President Uhuru Kenyatta's position. That is not the government of Kenya position. That was a personal position of Keriako Tobiko and the RC Natembeya. The cabinet has not made a decision on eviction of anybody, neither does the government of Kenya believe under the Jubilee administration that citizens should be evicted.
Wakati huo huo, mbunge wa Cherangani Joshua Kutuny amemshutumu naibu wa rais William Ruto kwa kuwatelekeza wenyeji wa Mau licha ya kuwa walipigia kura serikali ya Jubilee.
I have never seen Deputy President waking up in the morning and visiting the people of Mau. We only wait until the last day when there is election. Then we make a visit to Mau.
Msitu wa Mau umekuwa ukiwavutia wanasiasa wa eneo la Bonde la Ufa wakati wa serikali ya mseto, wakati kiongozi wa ODM Raila Odinga alikuwa waziri mkuu, naibu wa rais William Ruto ambaye wakati huo alikuwa mbunge wa Eldoret Kaskazini alipinga juhudi za Odinga kuhifadhi Mau. Ruto alitumia suala la Mau wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2013 kuendesha kampeni dhidi ya Odinga katika eneo la Bonde la Ufa. Ruto alidai kuwa Raila ndiye alifanikisha watu kufurushwa Mau, mbali na kuchelewesha juhudi za wao kupewa makazi mapya. Mwaka 2016 Raila Odinga alikiri kuwa alipoteza kura za Bonde la Ufa kutokana na wapinzani wake waliotumia swala la Mau dhidi yake. Miaka 6 baadaye, huku uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 ukikaribia, swala la msitu wa Mau limerejea kumwandama Ruto. Mwaka mmoja uliopita, Ruto alijaribu kuunga mkono kufurushwa kwa wenyeji wa Mau, lakini akanyamaza ghafla baada ya viongozi kutoka kusini mwa Bonde la Ufa kupinga hatua hiyo. Vincent Oduor, NTV.